William Mkapa ni shamla shamla na ndelemo kutokea maeneo haya ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kujitokeza hapa. Ni si furushi la watu tu, bali ni mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa. Lengo tu ni kusubiri muda wa kuelekea katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni umati ambao ulioweza kuja hapa na watu ni wengi kweli kweli ambao walioweza kuja hapa, watu wakidai na nyimbo zikiimbwa kwamba tunahitaji milango iweze kufunguliwa kwa muda huu ambao watu walioweza kujipanga hapa. Watu ni wengi kweli kweli, wameshapanga mstari kutoka hapa getini namba D na mpaka kule ambapo watu wanapoweza, watu wakiwa wanadai mlango, wanahitaji mlango iweze kufunguliwa kwa namna moja ama nyingine. Watu wamepanga mstari ni wengi kweli kweli hapa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mstari ambao uliopangwa hapa, watu hawajapanga mstari kwenda kupokea hela, ni bali ni mashabiki wa Dar es Salaam Yanga African, ni kusubiri muda na wakati ambao wao watakaoenda kuutazama mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Si wengine ni klabu ya Dar es Salaam Yanga African dhidi ya USM Alger. Watu ni wengi wameweza kujitokeza na wengine wakidai kwamba tunahitaji milango ifunguliwe, kwa maana kwamba wao wamechoka kuweza kupanga mstari kwa hii leo. Watu wakiwa wanasubiri utaratibu ambao utakaowekwa na milango ili mwisho wa siku iweze kufunguliwa kwa milango hii. Watu wamechoka. Watu wamechoka, wanahitaji milango ifunguliwe. Mama amekuja na wajukuu zake, si watoto wake. Mama huyo ni kuja tu kuwapa support Dar es Salaam Yanga African. Mama anaanguka huku jamani, mama anaweza kuanguka. Ni watoto, watu wanapanga mstari, wengine ndo hivyo bwana, wengine wakisukumizana, ni kusubiri tu muda ambao wao. Naona paka barabara imeweza kufungwa, barabara ya hii ya kuelekea Keko imeweza kufungwa. Umati wa watu ni wengi kweli kweli, wengine wakiwa wanagombea nafasi, wengine wakiwa wanasukumizana. Hii ni vita sasa, hii hapa ni vita, hii ni vita. Barabara imeshaweza kufungwa, hii sasa ni vita, watu wakipanga mistari na watu wakijiandaa kwenda kutazama mchezo. Hii sasa ni vita, bali naona gari la polisi likiwa wao anahitaji lipite hapa. Sasa hii sasa ni vita, watu hawataki kuipisha gari ya polisi. Gari haitakiwi kupishwa na polisi. Sasa hii ni inatoa ishara kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pikipiki imezuiliwa bwana, pikipiki hawataki kuipisha, wameipisha gari la polisi, lakini pikipiki hawakutaka kabisa kuiruhusu ipite maeneo haya. Nyimbo ambayo inayotawala hapa ni nyimbo moja tu, ni nyimbo ya GSM. Wanaimba nyimbo ya GSM na huku wakisema kwamba leo ni leo, kivumbi na jasho. Hii inaleta historia kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Inaleta historia kubwa sana kwa taifa la Tanzania. Mzee wangu, habari za wakati huu?
Salama vipi hali?
Salama. Unavyoona tu umati ambao umeweza kujaa hapa, wewe tangu umezaliwa ulishawahi kushuhudia umati huu kujaa hapa na mpaka barabara imeweza kufungwa maeneo haya?
Ndio mara ya kwanza sasa hivi kuona.
Hii inachagizwa na nini labda?
Mashabiki ni wengi sana. Yanga anaonekana yuko vizuri.
Yanga wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Hii ni mara ya kwanza au ni mara ya pili kwa fainali kuchezwa hapa Tanzania. Mara ya kwanza Simba wao waliingia walicheza uwanja wa Uhuru. Leo ni mara ya pili Yanga wanacheza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Umeona mpaka barabara hii imefungwa. Wewe kama mdau wa soka unadhani hii leo utakuwa mchezo wa aina gani?
Mchezo wa leo.
Umati wa watu walioweza kujitokeza hapa ni watu ambao wakisubiri milango iweze kufunguliwa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Watu ni wengi kweli kweli ambao wameweza kujitokeza hapa ni kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa Dar es Salaam Yanga Africa, mchezo ambao utakayepigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri. Ni kati ya wenyeji Dar es Salaam Yanga African dhidi ya USM Alger. Hili ni geti namba D na mpaka hivi sasa bado geti halijafunguliwa majira haya saa 4. Na utaratibu wanasema kwamba aliyekuwa na jezi basi ataingia bure, lakini yule ambaye hasikuwa na jezi basi utaratibu wote ambao watakaoweka pale kwamba atakuwa anatoa tiketi ili mwisho wa siku aende kutazama huo mchezo. Watu ni wengi. Ndugu, vipi?
Shwari, kwema.
Amani ipo?
Amani ipo.
Wewe tangu upate akili na tangu uzaliwe ulishawahi kushuhudia umati kama huu?
Huu umati ni mkubwa. Huu umati ni mkubwa sana. Na ndio mara yangu ya kwanza kushuhudia umati kama huu. Hakika watu wanaitaka fainali.
Ile historia wanaosema kwamba mwaka na 93 wewe ulikuwa haupo.
Mwaka 93 sikuwepo. Sikuwepo na siwezi nikazungumzia kitu ambacho sikuwepo.
Kwa wewe unazungumza kitu ambacho wewe hupo.
Ambacho nakiona na nakishuhudia.
Mchezo kwanza wewe unauona ni mchezo utakuwa wa aina gani hapo baadaye?
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri, wale Waarabu ni wazuri, Yanga ni wazuri zaidi. Na tuko nyumbani na tutapata ushindi.
Kwa wingi tu wa huu watu hapa, hii inatoa ishara kwamba leo Yanga inashinda?
Yaani kwa huu wingi wa watu inamaanisha watu mechi wanaitaka.
Mchezo unaita.
Watu wanaitaka fainali. Watu wanaotaka ubingwa. Yaani watu wanaotaka ubingwa.
Na uwezo wa Yanga wao kupata ubingwa wewe unauona?
Uwezo upo, ndio maana tuko fainali. Na wao wamekuja wakijua kabisa wanakuja kucheza fainali. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa, si mabingwa tu, mabingwa haswa. Yanga ni mabingwa.
Waarabu ni miongoni mwa timu ambazo ziko vizuri sana.
Ndio.
Wanasema kwamba ili nyie mfike kule mchukue kombe, natakiwa leo mechi imalizike hapa hapa, kwa maana kwamba mweze kuwafunga goli nyingi hawa. Mkienda kule Uarabuni ni timu ambayo iko vizuri sana katika uwanja wake wa nyumbani.
Ndio.
Unampa tahadhari ipi kocha Nabi?
Benchi zima la ufundi wanatambua kwamba ubora wa Waarabu, wachezaji wanatambua ubora wa Waarabu, na sisi mashabiki pia tunawatambua Waarabu katika fitina na mambo mengine. Lakini kwamba kwa ubora wa timu ya Yanga sasa hivi mashaka hamna. Kwa ubora wa wachezaji wa Yanga mashaka hamna yoyote yale.
Wewe kama ungevaa viatu vya Profesa Nabi leo ungetamani uanze na kikosi kipi?
Golini yule yule Djigui Diarra.
Djigui Diarra,
Fullback ya kulia Juma Shabani.
Juma Shaban,
Left back atasimama Joyce Lomalisa.
Joyce Lomalisa, Mutambala,
Ukuta kati atasimama Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job.
Dickson Job.
Ndio.
Kipindi iko Baka iko bench hapo.
Mi kwa leo natamani Baka aanze kama namba 6.
Namba 6 kwa mapendekezo yako.
Ndio. Kwa mimi.
Namba 8 pale juu.
Pale juu atakuwepo Mudathir Yahya. Ndio Mudathir Yahya basi.
Chini huku 7 na 11.
7 na 11 akimwanzisha Kennedy Musonda pamoja na Jesus Moloko katika.